Naomba nipatie zile pesa ambazo nilikupa uweke kwa ajili ya maendeleo yetu. Nazihitaji, please, naomba nipatie.
Umeona hivi vijola? Nimenunua 6. Alafu na ile mawigi yalikuwa mule ndani. Kwa hiyo mume wangu pesa yote nimemaliza.
Umesema?
Usiyemjua maisha ni fumbo, fumba na kufumbua, kesho inaweza kuwa.
Yaani mimi nahangaika barabarani, naleta pesa nyumbani kwa niaba ya maendeleo yetu mimi na wewe. Leo unanijibu tu kirahisi, pesa nimenunua vijola. Mama G, nini hiki?
Sasa nisipotumia pesa za humu ndani ambazo unatafuta wewe mume wangu, nikatafute pesa wapi? Kwa sababu kazi hutaki nifanye. Haya, unataka nifanye nini? Unataka nikadange?
Mimi na mke wake Blenda, ndoa haina amani, ni gomvi kulupushani.
Bwana Masumbuko, kweli wewe ni mtu wa kazi bwana.
Naam. Ya Mr. Lama bwana. Mimi haya mambo toka muda mrefu. Unajua nilishafanya kipindi hicho ila sikumbuki ni kipindi gani. Nilijitahidi. Una roho nzuri sana wewe. Una roho nzuri sana wewe jamaa yangu wewe. Yaani jamaa yangu wewe.
Unanipiga. Unanipiga mimi?
Nakupiga kwa sababu wewe mwanamke ni mjinga. Tena na nikwambie tu, katika wanawake wajinga, Mama G wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga sana Mama G. Unaona huko mtaani huko kuna watu wanahangaika huko, wameza waleti pesa nyumbani. Laiti kama ungekuwa unafahamu ugumu wa kutafuta pesa huko mtaani na kuzileta humu ndani, usingeniambia umezitumia kwa huo upuzi wako ambao unaniambia sasa hivi. Nisikilize, naondoka. Nikirudi nataka unipatie majibu kamili, pesa zangu zimetumikaje? Mjinga mkubwa.
Huyu mtoto wa wapi? Mbona mzuri? Sema lazima nihakikishe nijue wapi anaishi.
Ankali, sasa kuna mzigo huu hapa.
Nauona.
Hiki chenyewe babu, si unaona wenyewe
Ziona. Mimi sijaziona zenyewe.
Mzigo huu hapa babu, usiangalie kiuoga, mzigo wenyewe huu.
Ah, nzuri.
Unajua wapi? Walimetoa huko. Wewe mkoani mwanangu, umetoka mbali.
Fresh. Kabisa. Kabisa yuko nachimba unyi huko huko ndani ndani.
Kuna hii hapa sasa, hii hapa. Hii yenyewe kabisa hii.
Ah, naziona zenyewe zote kali hizi.
Unaona Hii hapa ukivaa hii mtaani macho yote kwa.
Ah, mimi nazielewa kabisa za kwangu.
Hii hapa, hii.
Nazielewa kama za kwangu vile.
Kuna hii hapa sasa ya dogo janja, hii ukimpelekea dogo janja mwanangu unaonekana wewe ndo blaza mwenyewe.
Yeah.
Yaani kama ni anko wewe ndo unaonekana anko. Sasa ile mjomba kina mjomba si unajua hawanaga kitu, wewe ndo anko mwenyewe.
Yeah. Ndio.
Sasa kuna nguo hii hapa sasa.
Yeah.
Huu mzigo wenyewe huu.
Ah, saa hizi na kadogo janja yangu hapo.
Si unaona logo nini? Mchawi mingapi sasa hapo?
Inamfaa kabisa. Hii hapa inamfaa kabisa mdogo wangu.
Nigeishie mwanangu nijichenge saizi.
Hii inamfaa kabisa mdogo wangu.
Fanya chap sasa mwanangu, si unaona jua kali hili.
Yeah, shukrani. Umeona mzigo? Hizi nguo hizi. Hizi nguo hizi. Umezianua mtakati pale umekuta hata zimeanikwa juu ya kamba.
Kwa mjomba subiri kwanza. Mbona kuna unaimba ngonjela tu kwenye biashara?
Hebu naomba unisikilize.
Sikiliza nikupangilie mjomba, ili jua babu.
Sikia. Huu mzigo ni wa kwangu mimi.
Wewe vipi, mbona unaita utoto kwenye biashara?
Sikia sasa nikwambie.
We, samani. Yaani usichanganye ujinga kwenye biashara.
Naomba nieleke. Sikia sasa nikwambie.
Vipi babu?
Wewe una shida na sapampa?
Oa, mimi na shida nazo ndo maana nakuja hapa kukuzia mzigo.
Wewe una shida na sapampa?
Naomba unigee changu mimi niondoke.
Sikia sasa.
Nigee changu mimi nijichenge sasa hizi. Jua kali hili mwanangu.
Ninachokwambia ni kitu hicho kimoja. Na masheti hayo. Mimi naomba tukubaliane.
Oa, mimi na familia sawa?
Wewe na nyembe mfukoni huko.
Sasa kwa hizo nyembe sasa zinahusiana.
Ah.
Oa, sasa hizo nyembe zinahusiana kwanza nielekeze kwanza mzigo wa nani wewe mzigo una.
Huu mzigo hapa wa kwangu mimi. Na umepita mtaani pale, umezianua tu juu ya kamba.
Basi baridi mwanangu, baridi.
Wewe.
Baridi sasa tunaishi kwa imani.
Sasa sikia sasa. Naomba tuelewane na masheti hayo mawili.
Unanizingua lakini.
Unaelewa bwana? Kwanza mtoto mzuri kwanza unapoonekana.
Oa.
Sikia sasa. Na masheti yangu haya. Unaweza labda unitafutie ligalabo au kama sio la uwe labda mama mtu wangu.
Mtu wako mbona unaleta dharau, unaleta michongo sio babu vipi?
Sasa ndio nataka sasa kubali katika masheti mawili sasa. Lipi naweza kukufaa wewe hapa?
Sema unazingua bwana, unazingua. Mimi nimetoka huko baridi.
Mwenyewe muuni hapa.
Nielekeze ligalabo yupoje bwana. Sasa ndio kutambia mimi saizi unaniambia ngonjera zako hapa.
Ligalabo amepiga wewe hapa. Piga hizo mbili. Alafu Ligalabo huyo huyo anatembea na mdogo wangu.
Oh, sasa hiyo ni michongo yenu.
Unajua mimi na wasa.
Hiyo ni michongo yenu kifamilia, mimi hainihusu, wewe nielekeze sasa mimi tumalize bana.
Sikia sasa, naomba kwa sikia. Sikia sasa, naomba kwa sikia.
Mimi naona unanicholesha tu hapa na shida nazo.
Sio shida za pampa. Mimi sapampa mimi nitakupa.
Kwa nikimleta huyo jamaa mchezo upo.
Fresh mimi nitakupa sapampa.
Aya, zingatia engo sasa anapatikana wapi kwanza tumalize kabisa.
Ndio sasa mitaa hii anapatikana. Unaona bwana? Utakapomuona fanya chochote kile.
Kwa nikuletea au nimalizane naye huko huko?
Ile vyovyote utakavyoona, kama unaweza kuniletea, kama unaweza kumalizana naye, ile mradi mimi nipate taarifa.
Kwamba Ligalabo kaumia. Si ndivyo?
Au Ligalabo umemleta kwangu.
Usiwaze kuhusu. Kwa hiyo utanigei mingapi hapo? Kazi chap, yani sasa hivi mwanangu sasa damu naweza nikamaliza leo leo. Naelewa?
Au sio? Kwa hiyo wote wewe namba humo, namba chafu, si ndio hivyo?
Ola wewe mitaani kote huko babu mimi nakichafua, mchawi maokoto tu.
Kote. Au sio? Baridi.
Tunatafuta hela hapa tuishi.
Haina shida. Mimi pesa mimi nitakupa. Umeelewa bwana? Utakapoitana tu kazi yangu, mimi pesa nitakugea. Sapampa tu mimi ninazo ya kutosha.
Okay, poa. Kwa hiyo tunafanyaje sasa kuhusu hizo nguo? Ndio tumemalizana hivyo?
Hizi ngumi za kwangu mimi.
Ni salama.
Naam.
Zile tofali ulizopanga umepanga vizuri sana.
Ndio.
Inabidi kesho ufanye utaratibu wa kujenga.
Hamna shida bosi wangu.
Huyu bwana umemtoa wapi huyu?
Atasema mwenyewe.
Ndio.
Mimi mheshimiwa natokea kule Mbeya. Kule Mbeya na kulima ufudu.
Mimi sijawahi kufika, kwa hiyo nasikia sikia tu.
Usiyemjua
Ndio huko huko.
maisha ni fumbo, fumba na kufumbua, kesho inaweza kuwa.
Sasa. Ndio. Ndio. Sasa itabidi nikupeni pesa kidogo ya kula.
Naam. Ndio.
Kesho mtaanza ujenzi, tutafanya mahesabu, utamalizana nani. Sawa.
Nashukuru bosi wangu.
Hii hapa hela ya kula.
Sasa bwana Masumbuko, kwa wewe ulinielekeza shida zako, wewe bwana utashika hii.
Na
Shika. Mbona una wasiwasi bwana?
mbona 10
Ni yako hiyo.
mheshimiwa.
Sasa mbona una huzuni vipi?
Huyu jamaa ana roho nzuri sana huyu.
Yaani yeye kachukua hela ndogo, yeye kakupa kubwa.
Nakushukuru mheshimiwa.
Ah, sawa sawa.
Ni sawa, nakushukuru sana.
Usishukuru sana hivyo.
Huyu bwana moyo mzuri sana.
Ana moyo mzuri huyu.
Yaani huyu aendelee kuishi tu.
Ndio.
Usiyemjua.
Kuishi tu, na mimi hapa mtaniona kila siku. Mheshimiwa, mtaniona kila siku.
Maisha ni fumbo, fumba na kufumbua, kesho inaweza kuwa.
Mimi najitahidi, mtaniona kila siku.
Ndio.
Kwanza chini ni bora kuliko kwanza juu.
Ligarabu ananipenda kweli mimi.
Mwenye nyumba kapamba moto na maisha ndo msoto.
Ila mawazo mengine nitoe kabisa. Mimi Ligarabu ananipenda. Niko nataka.
Mwaija, paka nguo zangu zinaibiwa huko wapi?
Kaka, mimi nilikuwa sokoni.
Wewe unaenda sokoni, si ndivyo?
Ndio.
Unaenda sokoni kufanya nini? Paka mimi nguo zangu zinaibiwa. Jana nimeibiwa, juzi nimeibiwa na leo.
Mimi hivyo vitu vingine sijui. Mimi leo nimeziacha nguo hapo, nimeenda sokoni.
Alafu wewe nasikia unatembea na Ligarabu. Si ndio?
Ligarabu? Ligarabu?
Ligarabu. Si ndio unatembea naye? Hizo taarifa mimi nimezipata.
Hapana.
Hizo taarifa mimi nimezipata. Wewe nikatalia hizo taarifa mimi nimezipata. Hebu nipishe hapo niingie ndani. Sasa na hiyo viatu hapo viibiwe na huko hapo hapo, umenielewa?
Uzembe tu, unaibiwa hadi nguo.
Oya. Kazi unaiweza mwanangu?
Hiyo kazi ndogo. Yaani hiyo kazi mimi naiweza. Hilo tu, hilo limeisha.
Una uhakika unachokiongea?
Ah, usio na wasiwasi, hiyo kazi imeisha yani.
Unanijua mwanangu, sitaki tatalala nyingi.
Ah, usio na wasiwasi.
Sasa sikiliza mwanangu. Umeona barua hii? Peleka kule kwa ule mtoto ule kwao ule. Yaani nataka kama kawaida naoa naweka ndani. Unajua tena?
Hiyo imeisha. Na maana nikwambia usio
Yaani sitaki mambo mengi wala nini mwanangu.
Maana nimekwambia usio na wasiwasi. Yaani hiyo hiyo kazi ndogo, chapu tu.
Sasa sikiliza. Shika barua. Umeona hii? Kuna kumi kumi hizi tatu mwanangu. Ukifanikiwa tu mwanangu. Yaani ukijiona umefanikiwa zoezi lako. Oya we. Chomoa 11 mwanangu, fresh ishi nayo kama kawaida.
Hilo halina shida. Yaani hilo limeisha. Barua itafika na itapokelewa.
Ila ukijiona umefeli babu. Ukijiona umefeli. Mwanangu rudisha barua kama ilivyo mwanangu, na hela vile vile mwanangu. Yaani vile vile vile.
Sawa, haina shida. Ushampata.
Oya, maliza kazi mwanangu.
Sasa hivi umemweka mageto.
Oya, sasa fanya kama nilivyokuambia. Fanya kweli ya.
Yaani usio na shida, hilo limeisha. Utampata kama alivyo.
Au sio?
Kabisa yani. Na barua inafika.
Hamna noma. Oya, mimi nakutegemea mwanangu.
Limeisha.
Alafu najuaga mimi sinaga tantalila nyingi. Oya, maliza kazi babu. Chunga sana, fanya hivyo yani.
Msi Mariana leo anaoa, vituko Uswahili mwanamke.
Mkuku mwao. Ndio nini unaniletea nyumbani kwangu? Unaniletea mambo ya kifirauni? Kwa namna jinsi nilivyokuwa nakutegemea, sikutegemea kama ungeleta ujinga wa namna hii. Unaletea ushetani nyumbani kwangu? Kwa nini unafanya mambo ya ajabu namna hii?
Usiyemjua.